Starbrand TV.
Ikiwa siku ya tatu toka msiba wa MAUNDA Zorro kutokea pale Kigamboni, na leo ni siku ya nne kuendelea kwenye maombolezo ya msiba wa MAUNDA Zorro. Sasa kama ulikuwa hujui basi mimi nitakupa update nzima kuhusiana na kilichomtokea MAUNDA Zorro. Siku tatu nyuma MAUNDA Zorro alipata ajali pale Kigamboni, ajali ambayo ilisadikika kuwa ni lori ambalo lilimvamia akiwa anaendesha gari na bahati mbaya akafariki pale pale. Na hiki kitu kimeumiza watu wengi sana, ikiwemo wasanii wetu, wazazi, marafiki, na wewe pia ambaye utakuwa unamfahamu, basi naamini huu msiba utakuwa unakugusa kwa sababu ya kile ambacho kimetokea. Kwa wale ambao wa miaka 80 hivi, 90 watakuwa wanamuelewa vizuri MAUNDA Zorro kwa sababu ni msanii wa bendi na kaka yake ni Banana Zorro. So utakuwa unamfahamu vizuri sana MAUNDA Zorro kwa kile ambacho kimemtokea, basi itakuwa ni maumivu makali kwa wewe pia ambaye unamfahamu, wewe pia shabiki yake, na kwa mastaa wote ambao walikuwa wanamsupport MAUNDA Zorro. Na nimekuja kuona paka Harmonize amebadilisha profile picha ya Instagram account yake na kuweka kwake na yani picha ya MAUNDA Zorro kwenye account yake, na sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa kwa sababu wanamwenzi MAUNDA Zorro na inaonyesha ni jinsi gani watu walivyoguswa na ule msiba. Na pia nimekuja kufuatilia paka Shilole amejitolea kupika kwenye msiba wa MAUNDA Zorro. So ni kitu ambacho kimeumiza watu wengi, ikiwemo pia MAUNDA Zorro alikuwa anategemea kuolewa siku za hivi karibuni, na moja ya interview ambayo nimemwona mume wake akiwa anahojiwa, amezungumza kuhusu ndoa yao, walikuwa wamepanga vingi kuhusiana na ndoa yao. So imewagusa watu wengi sana. Sasa nini comment yako kuhusiana na hiki ambacho kimemtokea MAUNDA Zorro? Basi dondosha comment yako hapo, usisahau kuandika maneno ambayo yatamgusa kila mtu.